Serikali mkoani Mara imekabidhiwa hati za kiwanda cha maziwa cha Utegi na shamba la Utegi lenye zaidi ya ekari 10,000 lililokuwa likimilikiwa na kampuni ya Udafco kwa zaidi ya miaka 20 bila kuliendeleza, huku ukiwepo mgogoro mkubwa kati ya kampuni hiyo na vijiji vitano vilivyokuwa na umiliki wa shamba hilo. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ndiye aliyepokea hati hizo, huku akisema aliyekuwa mmiliki wa shamba hilo anapaswa kulipa fidia na kodi ya serikali kwa kipindi chote alichokuwa akimiliki.
Kama kiwanda hiki na shamba kingeendeshwa kwa ufanisi, basi ina maana kwamba kuna mapato ambayo yangekuwa yanaingia kwenye kijiji hiki, vijiji hivi sita. Lakini baada ya kubishana bishana sana na mahojiano ya muda mrefu, wenzetu hawa wamekubali kulipa fidia ya shilingi bilioni 1.
Kurudishwa shamba hilo mikononi mwa serikali, serikali ya mkoa wa Mara ikatoa ombi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
kwamba shamba hili wapewe vijiji wale sita. Kesho wakishaandikishwa kama umiliki wao kupitia TIC, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Mifugo, wapate mwekezaji ambao mwekezaji akija anasema sasa nyinyi wenye mali.
Wananchi wa vijiji sita vya Utegi, Mika, Omuga, Nyanduga, Nyasoro na Ingri waliunda umoja uliofahamika kama Omoni na baadaye kuunda kampuni ya Ufada iliyoingia makubaliano na mfanyabiashara Otieno Igogo kupitia kampuni ya Udafco, ikiwa na makubaliano na kampuni hiyo kuendesha shamba hilo kwa niaba ya vijiji hivyo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.